Kujenga Uchumi, Bwana Sheha wa Shehia ya Fukuchani, wakuu wa vikosi, maofisa na senior officer mliopo hapa, ndugu wananchi, wana vijiji, assalamu alaikum. Kwa niaba ya manahodha wenzangu wa chombo cha uvuvi, naomba kuwakaribisha na kutoa mawili matatu juu ya chombo chetu. Chombo chetu kimeanza kuundwa kwa muda wa siku 26 na ukataji wa miti mataruma katika mashamba yetu ya JKU tumetumia vile vile mwezi mmoja wa kukata miti yote katika shamba letu la Kama na Bambi Matora. Lengo la kuunda chombo chetu ni kwamba tuna wanafunzi tunaowatumilia kwa kuwafundisha kazi za amali, kuvua, ujenzi, ufundi. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunachukua wanafunzi mbalimbali kwa ajili ya kuwafundisha kazi za amali. Vile vile chombo chetu kina uwezo wa kuchukua tani 20 pamoja na mabaharia wake bila wasiwasi wote, na tuna uwezo wa kwenda bahari kubwa na pembezoni mwa bahari ndogo ndogo.
Nimesimama hapa jamani kutoa shukurani kwanza kwa ushirikiano ambao waliojionyesha ustaarabu kikosi chetu cha JKU kabla ya kuja kutoa taarifa na wakaja wakaleta vitu vyao, wakaendelea na ujenzi mpaka tumefika hatua hii, chombo chao kukishua kwenda baharini. Kwanza tunashukuru kwa ushirikiano wao na sisi bila ya mgongano wowote, na kama upo basi watuone ni kama wana kijiji. Kwa kweli sina mengi isipokuwa kwanza naitakia heri kikosi cha JKU kuendelea badala ya hapa, kwa sababu uchumi wa bluu unaanzia pwani, na uchumi wa bluu huu nao wameuendeleza kwa vitendo. Wataendeleza kuchukua wanafunzi ambao waliokuwa hawajui bahari, basi wataijua kwa sababu tayari vyombo washakuwa navyo. Jengine kubwa zaidi, wana JKU tunawaomba wazidi kushirikiana na wananchi ili kuwapatia mafunzo yaliyokuwa yanatija ndani yake, na haya yanaonesha mwelekeo mwema. Kwa hivyo mimi sina mengi, kwa niaba ya wananchi wa Fukuchani nawashukuru sana, karibuni tena.
Mimi nianze maelezo yangu kwanza kwa kuwashukuru wananchi wa Fukuchani. Niwaahidi kwamba mazuri yote ambayo mmeyaona, ufanisi wote ambao mmeuona wa kutengeneza boti hii kwa muda mfupi, lakini kwa ufanisi mkubwa, ni kwa sababu ya mashirikiano yenu. Kwa hiyo mimi niseme asante sana wananchi wa Fukuchani, na muendelee na moyo huo wa kutoa mashirikiano kwa taasisi za serikali pamoja na watu wengine watakaofika hapa kupata huduma. Mimi niseme kwamba mapungufu yote mlioyaona au yaliyojitokeza kwa upande wetu ni kwa sababu tu ya ubinadamu wetu, lakini haikuwa makusudio yetu kuwafanyia.
Kwa hiyo niseme kwamba chochote kibaya ambacho mmekiona au tumewafanyia, tunaomba mtuachie wenyewe na mtusame, kwani hiyo ni sehemu ya ubinadamu. Ama sisi kwa upande wenu hakuna kitu kibaya ambacho tumehisi mmetufanyia. Jambo la pili, napenda niseme kwamba serikali ya awamu ya 8 kupitia rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi inahimiza sana uchumi wa bluu. Kwa hiyo umalizaji wa utengenezaji wa chombo chetu ni katika jitihada za JKU kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika falsafa ya matumizi bora ya rasilimali ya bahari. Kwa hiyo tunakuahidi Mheshimiwa Rais, sisi tuko pamoja nawe na tutaendelea kutengeneza vyombo kadiri hali ya uwezo itakavyoturuhusu ili na sisi tuweze kuvua kwa ustadi mkubwa, lakini na kuongeza pato la JKU pamoja na wananchi kwa ujumla. Jambo jingine niseme kwamba JKU kama mnavyoiona, JKU ni taasisi kubwa na ina uwezo mkubwa. Umahiri wake umejionyesha hapa. Ndani ya mwezi mmoja tumeweza kutengeneza chombo kikubwa na kizuri, wote mmeshuhudia. Katika jambo moja ambalo lilikuwa linasubiriwa na wengi wenye taaluma ya vyombo ni jinsi gani chombo kinaelea, lakini nyote mmeshuhudia chombo kimeingia baharini, kimeelea, hakukuinama upande wa kulia au wa kushoto. Ule ni umahiri. Na nitumie nafasi hii kumpongeza fundi. Kwa kweli fundi anastahiki pongezi za aina yake, kwa sababu mara nyingine kufanya jambo kwa haraka unaweza ukakosea, lakini yeye amefanya jambo kwa haraka lakini kwa ustadi mkubwa, na chombo kimekuwa kina muonekano mzuri. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie chombo hichi akiepushe na kila aina ya balaa na ufisadi, ili mabaharia wetu waweze kukitumia vizuri na kupata uchumi mkubwa. Baada ya miezi mitatu tuje tena Fukuchani kutengeneza chombo chengine kwa sababu ya faida ya chombo hichi. Wananchi wa Fukuchani mtatupokea?
Pokeeni.
Asanteni sana. Basi mimi zaidi ni waase mabaharia. Mabaharia, chombo hichi tumekitengeneza kwa gharama kubwa na nyinyi wenyewe mashahidi. Matarajio yetu hichi chombo, niwaambie ndugu wananchi, tayari mtego wake ipo. Kwa hiyo mitego ipo, chombo kipo, baharia wapo. Jambo la kupongeza ni kwamba bahari yetu ina samaki wa kutosha. Kwa hiyo tumieni maarifa mlionayo, mkatege samaki, muanase samaki, muwalete nchi kavu ili wananchi wanufaike. Kwa hiyo hizo nasaha zangu, tunataka baada ya miezi mitatu tutengeneze chombo chengine ambacho ni faida ya chombo ambacho tumekishua leo. Baada ya kusema hayo, nilete salamu za mkuu wa JKU kwa wananchi wa Fukuchani. Mkuu wa JKU anawatakia maisha mema na anawaomba muendelee kutuunga mkono na kutusaidia katika majukumu yetu ya kazi, kwa sababu Fukuchani ni miongoni mwa bandari ambazo tunazitumia mara kwa mara kwa ajili ya uvuvi. Kwa hiyo vyombo vyetu viko hapa, mnatakiwa na nyinyi mshiriki katika ulinzi. JKU ni ya serikali, wananchi ni wa serikali. Kwa hiyo na nyinyi mna nafasi ya kuvilinda vyombo hivi ili visiharibiwe na maadui. Unaelewa?